Niko mbele zako hapa leo, nataka tuangalie ufunuo kwa ajili ya taifa la Kongo. Ufunuo wa kuomba kwa ajili ya taifa la Kongo na ufunuo ambao utatufanya tuweze kupata kuliombea taifa la Kongo. Imekuwa rahisi sana kuliombea taifa la Israel, lakini inapokuja taifa la Kongo kidogo watu wanashindwa kuelewa nini kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tujifunze kwa habari ya taifa la Kongo, kwa nini wanapitia hayo na kwa nini haya mambo hayaishi, nyuma ya pazia kuna jambo gani? Naomba nikurudishe nyuma kidogo kwa habari ya uhuru wa Kongo. Kongo ilipata uhuru wake wa kwanza mwaka 1960 chini ya rais wa kwanza anaitwa Joseph Kasavubu. Huyu rais aliweza kukaa madarakani kwa muda wa miaka 5 tu. Mwaka 1965 akaingia Joseph Mobutu Sese Seko akawa rais kwa muda wa miaka 25, akakaa madarakani mpaka mwaka 1997. Mwaka 97 akachukua nchi rais anaitwa Laurent Desire Kabila toka mwaka 1997 mpaka mwaka 2001 alipouawa. Mwaka 2001 mpaka mwaka 2019 alichukua mwanaye anaitwa Joseph Desire Laurent Kabila akiongoza Kongo kwa muda wa miaka 18 toka mwaka 2019 mpaka hivi leo nchi ya Kongo inaongozwa na Rais Felix Tshisekedi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimekueleza kwa habari ya marais wa Kongo? Tatizo kuna mahali lilianzia. Aliposhika Mobutu Sese Seko kwa muda wa miaka 25, alipuuza sana mambo yanaendelea kule Goma. Kule mashariki ya Kongo ina miji ya Kivu, ina miji ya Goma. Aliipuza, hakuifuatilia sana kwa sababu unajua Kongo ni taifa kubwa sana. Kwa hiyo nguvu nyingi aliziweka katika mji wa Kinshasa pamoja na eneo ambalo lilitoka kabila lake. Sasa nikurudishe Rwanda. Mwaka 1993 kulitokea machafuko pale Rwanda pamoja na 1994. Kulikuwa kuna visa vya mauaji kati ya Wahutu pamoja na Watusi. Kitendo ambacho kilipelekea uongozi wa Paul Kagame kuingia madarakani. Kwa hiyo Paul Kagame kupitia jeshi lake la RPF wakaondoa Interahamwe, kikundi kidogo ambacho kilikuwa kinafanya mauaji ya Watusi. Kile kikundi cha Wahutu kilipoondolewa kilikimbilia katika nchi ya Zaire. Zamani ilikuwa inaitwa Zaire, ambapo ni Kivu ya Mashariki. Wakawa wamejikita pale, wamekuwa ni kikundi kikubwa. Kulikuwa kuna wakimbizi zaidi ya 500,000 pale, wakaongezeka wakafika 800,000. Lakini ndani ya wale wakimbizi kulikuwa kuna vikundi bado vya machafuko vya Interahamwe, walikimbilia pale wakaendelea kupata mafunzo yao, jinsi gani watarudi tena Rwanda kufanya mauaji, jinsi gani wataondoa utawala wa Paul Kagame. Sasa walipoendelea pale wakataka kujitanua, wakagundua kwamba pale pana Watusi ambao wako pale miaka mingi tangu kugawanywa kwa bara la Afrika. Wanaitwa Watusi wa Zaire au Banyamulenge. Kwa hiyo Banyamulenge walikuwa pale nao. Walikuwa ni kikundi kidogo tu, hakikuwa kikundi kikubwa. Wahutu wao walikuwa wengi. Kwa hiyo Wahutu wakajikuta wana nguvu, Wahutu wakajikuta wana jeshi, kwa sababu wale wakimbizi walikimbia na silaha, walikimbia na vifaa vya kivita, wakaanza kutaka kupambana na Banyamulenge. Banyamulenge wakawa wana jinsi, Banyamulenge ikabidi waombe msaada kutoka kwa serikali ya Rwanda. Bwana Yesu asifiwe. Serikali ya Rwanda nayo ikagundua hawa ni wenzetu, hawa ni Watusi, wana tamaduni zetu, wanaongea lugha zetu, hawafanani wala hawana tamaduni za Kizaire. Sasa mwaka 1996 naibu gavana wa jimbo la Kivu akatoa amri Mabanyamulenge wote warudi katika nchi yao ya Rwanda. Banyamulenge ikabidi waanze kuhamishwa kurudishwa Rwanda. Banyamulenge wakakataa, wakasema hii ni influence ya Wahutu. Wahutu wanatumia serikali ya Zaire kutuondoa.
Kwa hiyo Banyamulenge wakakimbilia Rwanda. Rwanda ikasema hakuna kurudi, tutawasaidia. Wakaanzisha kikundi cha kijeshi kikaanza kupambana na naibu gavana. Lakini jambo la kwanza ni kupambana na serikali ya Zaire. Jambo la pili ni kuhakikisha inaondoa Wahutu wote ambao wamejificha kama wakimbizi katika nchi ya Kongo. Kuna asilimia kubwa ya Wahutu walirudi Rwanda, wengine wakakimbilia Burundi, wengi wakakimbilia kaskazini ya Kivu, wakakimbilia misituni, wengine wakauawa kabisa, yaani wakauawa, wakapotelea huko, wakakutana na vikundi vingine huko, wakauawa misituni. Amen. Kwa hiyo wakabaki hawa wanachimba almasi. Kwa hiyo kulikuwa kuna wafanyabiashara wengi pale wenye nguvu na wenye ushawishi. Kwa hiyo wakaunda kikundi kinaitwa Alliance for Democratic Liberation of Congo. Kikaundwa kile kikundi, kikawekwa viongozi wake. Kwa mara ya kwanza serikali ya Tanzania ikamuintroduce mtu mmoja anaitwa Laurent Desire Kabila. Ikamuintroduce kwa Kagame, ikamuintroduce kwa rais wa Uganda Yoweri Museveni. Lakini Kagame alikuwa amfahamu Kabila, lakini Museveni anamfahamu. Kabila ni nani? Kabila ni mtu ambaye amekuwa na msimamo wa kijamaa. Amesoma chuo kikuu cha Mlimani, amelelewa hapa Tanzania, amekaa Msasani na alifahamika kama ni mfanyabiashara wa vitu vya dhahabu kutoka Zaire kuja Tanzania. Kwa hiyo alikuwa na mji mkubwa, alikuwa na mji mwingine hapo Mbuyuni, maeneo ya Kilongawima, alikuwa na magorofa yake na mji wake. Kwa hiyo Tanzania ilikuwa inamfahamu, na unaelewa kwamba Tanzania ina akiba kubwa tu ya viongozi wengi wa kesho kwa ajili ya mataifa mengine ambayo wanaona itafaa. Kwa hiyo Kabila kwa mara ya kwanza Nyerere akamuintroduce kwa Yoweri Museveni na kwa Kagame. Kwa hiyo wakamtoa kuwa msemaji wa lile kundi lao, wakampeleka kwa kiongozi wa lile kundi lao la Alliance Liberation for Democratic Republic of Congo. Kwa hiyo wakaanza kupambana. Wameshatoka Kivu, wakapambana, wakafika Goma. Sasa wanaitafuta Kinshasa. Ndani ya miezi 7 akafika Kinshasa. Labda wangeweza kufika hata kwa miezi miwili mitatu, lakini kulikopo hakuna barabara, miundombinu mibovu. Wakachukua miezi 7 tu. Mwaka 1997 tayari wakawa wameshaiteka Kinshasa, na rais wa Zaire Bwana Mobutu Sese Seko akakimbilia Ufaransa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, Kabila akaingia madarakani, akawa rais. Kivu ikawa imetulia, Goma ikawa imetulia. Swala linakuja, hawa watu walionisaidia kufika hapa ninawalipa nini? Kwa hiyo kukaa kuna mkataba tutakuja kuongelea, wengine wanaita Tutsi Empire. Lakini unajua wakati wa vita makubaliano yanakuwa mengi, ndio zinakuwa nyingi, ili mradi watu wafike. Kwa hiyo mkataba ule wa makubaliano yao kwamba kikundi chetu hiki cha Banyamulenge kimekusaidia kufika hapa, tunataka jambo moja, tunahitaji tutambulike kama raia halali wa taifa la Zaire. Hitaji la pili, wakataka wao wapewe mji wa Kivu iwe kama ngome yao na eneo lao. Na unajua Zaire ilikuwa ina uongozi ambao umeshikilia eneo moja tu linaitwa Kinshasa. Kwa hiyo mikoa mingine yote ikawa kama majimbo. Kiongozi wa jimbo anawajibika kwa ulinzi mwenyewe, anawajibika kuwalipa watu mishahara, wafanyakazi mishahara wa serikali, kila kitu anadili nacho yeye mwenyewe. Kwa hiyo nchi ikawa haipo stable, majimbo mengine hayana resources, mengine hayana rasilimali, yakawa yanatawaliwa na vikundi vya unyang'anyi, vinazidiwa nguvu hapa na pale, pale na pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Kabila akaingia, akajitahidi sana kutotimiza yale masharti, kwa sababu masharti mengine yalikuwa hayawezekaniki. Kwa mfano swala kuigawa Kongo ilikuwa swala gumu. Kwa hiyo Kabila akawachukua wale baadhi ya watu katika yale majeshi lao, akawapa uongozi mbalimbali katika jeshi la Kongo. Nini kilichotokea? Kilitokea maasi. Mwaka 2001 Kabila alipigwa risasi akauawa. Mtoto wake akachukua nchi. Mtoto wake akasema msimamo wangu kama ni wa baba yangu. Banyamulenge hamna nafasi tena, M23 lazima waondoke.
Kabila akajitahidi akaunganisha majeshi ya SADC kwa ajili ya kupambana na hichi kikundi kwa sababu kilikuwa kina silaha. Kile kikundi kikatoweka kabisa, kikatoweka. Lakini baada ya kuja Felix Tshisekedi, ili kundi limeanza tena kuwa na nguvu. Kwa nini lina nguvu? Jambo la kwanza, mji wa Kivu ni mji ambao una madini ya dhahabu, una madini ya uranium. Simu zote unazoziona, 70% ya madini yake yanatoka Kongo. Magari yote unayoona ya Tesla, magari ya robot, betri za umeme, 90% madini yote yanatoka Kongo. Dhahabu inatoka Kongo. Kwa hiyo serikali ya Rwanda ili uweze kusafirisha madini kuyatoa Kivu yaende nje ya nchi, lazima yapitie Rwanda. Serikali ya Rwanda imeanzisha kiwanda kikubwa cha kuchakata madini. Kwa hiyo inapokea yale madini, makinikia inasafishwa pale. Leo serikali ya Rwanda inatengeneza Volkswagen, ina assemble Volkswagen, wameweka mkataba na taifa la Ujerumani. Serikali ya Rwanda imeweka tena mkataba kutengeneza magari kama ya Peugeot. Serikali ya Rwanda sasa hivi inatengeneza kompyuta. Serikali ya Rwanda sasa hivi inatengeneza simu. Serikali ya Rwanda sasa hivi inatengeneza mabasi ya umeme. Rasilimali zinatoka wapi? Rasilimali zinatoka Kivu. Je, Rwanda atakataa ofa hiyo? Atakataa kupokea madini kutoka Kivu? Atakataa kuweka njia? Si kitu rahisi, sio kitu rahisi. Kumbuka serikali ya Kongo haina nguvu ya kufika huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini cha kufanya na nini tunakiona hapa? Jambo la kwanza linalohitajika, taifa la Tanzania inabidi lisimame, kwa sababu lenyewe ndio limetengeneza viongozi. Taifa la Tanzania ndio limemweka Kabila, taifa la Tanzania limemweka Kagame, taifa la Tanzania limemweka Uganda. Wakae nao chini, waonge nao. Mtu mwenye nafasi kubwa katika hili jambo la kwanza ni taifa la Tanzania, lakini zaidi ya yote wa kwanza ni Mungu. Lazima tumshirikishe Mungu katika maombi, lakini pia tusilisahau taifa la Marekani. Yupo Donald Trump, rais kichaa kwa ajili ya marais vichaa. Tumwache Donald Trump tuone naye atatusaidiaje. Tunamshukuru Mungu kwa habari tuliyoipata leo. Tayari Wizara ya Mambo ya Nje imempigia simu Rais Paul Kagame wa Rwanda, imemwambia aondoe vikosi vyake Kongo. Kwa hiyo tunaamini hilo litatokea. Lakini jambo lingine la tatu, serikali ya Kongo inaweza ikachagua mambo mawili: aidha kuwafukuza Wanyarwanda wote Banyamulenge kama vile Robert Mugabe alivyowafukuza wazungu Afrika Kusini, katika nchi ya Zimbabwe. Alipola ardhi zao, akachukua ardhi zao, akachukua vitega vya uchumi vyao, wakapewa watu wa ZANU-PF. Hilo linawezekana. Au kuwageuza hawa Banyamulenge na wafanyabiashara wakubwa wa madini na Wanyarwanda walioko pale Zaire kule Kongo Mashariki, kuwageuza kuwa wawekezaji ili kuchukua kodi kwao, kama alivyofanya chama cha ANC chini ya Rais Nelson Mandela kutowafukuza wazungu na kuwafanya kuwa mainvestors. Kwa hiyo mimi ninachoona Rais Felix Tshisekedi njia pekee anaweza kuwageuza hawa watu ambao ni Wanyarwanda au Watusi waliokaa muda mrefu Banyamulenge wageuzwe kuwa wawekezaji. Walipe kodi, wakae pale, Tshisekedi aweke utawala wake pale, aweke majeshi yake pale, walipe. Sasa kipi kimetufikisha hapa? Kilichotufikisha hapa, jambo la kwanza ni kiburi cha watawala. Kiburi. Kiburi, watu hawataki kubadilika. Lakini jambo la pili kilichotufikisha hapa, Rwanda na Kongo ili wawe, Rwanda na Uganda ili wawe na amani, wanahitaji zaidi Kongo. Wanahitaji zaidi Kongo. Kumbuka kuna waasi waliokuwa wakipambana na Rais Yoweri Museveni, nao wamekimbilia Kongo. Kuna waasi waliokuwa wakipambana kule Rwanda, nao wamekimbilia Kongo. Kwa hiyo Rwanda na Uganda wanahitaji sana ustahimilivu wa Kongo kwa ajili ya usalama wao. Amen. Lakini pia zile resources, rasilimali. Leo taifa la Rwanda ni super power kule, ni kwa sababu ya rasilimali za Kongo. Sasa turudi, Mungu alilinyanyua taifa la Misri kwa ajili ya kuibariki taifa la Israel. Taifa la Tanzania Lipo kwa ajili ya kuyabariki na kuyalinda mataifa yaliyoko katika ukanda wa maziwa. Mimi ninaamini kabisa tukimshirikisha Mungu na hekima ikitawala katika kwa viongozi wetu, mataifa la Kongo, taifa la Rwanda na taifa la Uganda vitabaki kuwa mahali salama pa kuishi watu. Amen. Mimi ninaomba sana Rais Felix Tshisekedi, ninajua wewe ni mcha Mungu. Ninaomba hebu wageuze hawa watu kuwa vitega uchumi. Hebu Ikivu hawa watu wachajiwe fedha, walipishwe kodi, waendelee kuishi hapo, waendelee kufanya biashara. Lakini nimwombe tena Rais Paul Kagame. Huyu bwana ni mcha Mungu mzuri sana. Ninaomba sana Mheshimiwa Rais, ikiwezekana toa ushauri ambao utasababisha Kongo ikawe stable. Kongo ikatulie, roho za watu zinapotea, watu wanaendelea kufa. Zaidi ya yote tuna baba yetu hapa Yoweri Kaguta Museveni. Huyu ni mzee wa hekima, ni mzee wa miaka mingi sana, anajua geography nzuri, anajua vita vizuri. Ninaamini Mungu atampa busara na yeye ili kwenda kulisaidia taifa la Kongo na taifa la Uganda. Tanzania tupo pamoja na nyinyi. Nyinyi ni ndugu zetu, Wakongo ni ndugu zetu, tunawapenda. Watu wa Goma, watu wa Kivu tunawapenda. Watu wa Rwanda tunawapenda, watu wa Uganda tunawapenda, watu wa Burundi tunawapenda. Tunahitajiana sisi kwa sisi. Hebu tuiweke Afrika iwe mahali pazuri pa kuishi, tuiweke ukanda wa maziwa makuu kuwa mahali pazuri pa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania tupo kwa ajili ya kuwasaidia. Tuna wanajeshi wetu huko wamekuwa wakipigana, wengine wamekuwa wakifa, lakini tunajua damu za ndugu zetu haziendi bure. Ninaamini Mungu ameinyanyua Tanzania kwa ajili ya kuwalinda na kwa ajili ya kuleta umoja kama sisi wa Tanzania tulivyo na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kongo, Mungu awabariki sana. Ninaombea damu ya Yesu iwafunike. Ninaamini mauaji hayataendelea. Inatosha kwa vifo vya Kongo, inatosha kwa Afrika kumeza damu za Waafrika wenyewe wenzetu, inatosha kusikia vilio vya watoto, vilio vya wamama, vilio vya wababa, vilio vya wazee, vilio vya wajane. Inatosha sana. Tuko mwaka 2025. Tuwekeze kwenye teknolojia, tuache bunduki, tuwekeze kwenye upendo, tuwekeze kwenye maendeleo. Dunia inapiga hatua, sisi bado tupo kwenye eneo la vita. Tuache vita, watu wa Kongo. Kongo ni mahali pazuri. M23, kaeni na viongozi wenu, damu zisimwagike. Damu ina tabia ya kudai damu, damu ina tabia ya kutoshiba, damu ina tabia ya kisasi. Tuache damu za watu, tuipende nchi yetu, tuipende taifa letu, tulipende bara letu la Afrika. Mungu awabariki. Ninaombea ushindi, ninaombea hekima na busara kwa ajili ya kuliombea taifa la Kongo.
Tutaje vile vile na mambo ya uhuru wao, democracy. Kama kuna maendeleo kweli, kuna kwamba watu wana uhuru, kwamba siku hizi tunabishana bishana sana juu ya mambo haya democracy, lakini tunachobishana sio democracy.
Shalom, shalom.
Tunabishana mambo mengine, hatubishani juu ya democracy yenyewe, tunabishana juu ya misimamo ya kijinga jinga, lakini juu ya uhuru wa watu hatuwezi kubishana. Watu hawawezi kusema kwamba wana maendeleo na katika nchi yao hawawezi kutembea kwa uhuru. Wanaogopa, wanahofu, wanadhani asubuhi yoyote wakisikia mtu wakisikia mlangoni kwa anafikiri kaja mtu kuwapeleka kwenda kuwafunga. Na sasa nchi ya namna hiyo hawezi kusema ina maendeleo, nchi haina uhuru wa watu. Kwa hiyo lazima iwe ni maisha ya uchumi kweli, maisha ya economics, lakini ni maisha yote kabisa.